Unapofanya biashara ya vyakula, ni muhimu utengeneze hesabu za biashara yako. Hesabu za mauzo ya biashara ya vyakula ni sehemu ya taarifa ya mapato na matumizi ya biashara ya vyakula, ambayo huonesha kama biashara imepata faida au hasara. Video hii inaeleza jinsi ya kutengeneza hesabu za mauzo ya biashara ya vyakula. Umuhimu wa utoaji wa risiti za mauzo ya biashara ya vyakula. Biashara ya vyakula hupata fedha kutokana na mauzo ya vyakula mbalimbali. Taratibu za kuweka hesabu za mauzo ya vyakula inahimiza kutoa risiti kwa wateja ambao hununua vyakula. Risiti za mauzo ya bidhaa ziko za aina nne kama zinavyoonekana kwenye picha. Yaani kuna risiti ya kuandikwa kwa mkono, kuna risiti zinazotolewa na mashine za mauzo, kuna risiti za mashine zilizopitishwa na TRA yaani EFD, na pia kuna risiti zilizotengenezwa na kompyuta. Kutengeneza taarifa ya mauzo ya vyakula. Kwenye utengenezaji wa taarifa za mauzo ya vyakula kuna taarifa za aina tatu ambazo ndio zinatumika. Ya kwanza ni taarifa ya mauzo ya vyakula ya siku, ya pili ni taarifa ya mauzo ya vyakula ya wiki, na tatu ni taarifa ya mauzo ya vyakula ya mwezi. Sasa ili kuelewa jinsi ambavyo tunatengeneza hizo taarifa za mauzo za biashara ya vyakula, tumeamua kuwapa mifano mitatu. Mfano wa kwanza ni wa taarifa ya mauzo ya siku, mfano wa pili ni taarifa ya mauzo ya wiki, na mfano wa tatu ni taarifa ya mauzo ya mwezi. Sasa kwa taarifa ya mauzo ya siku ni kama inavyoonekana kwenye picha. Kwa hiyo kuna kushoto kabisa kuna tarehe inafuatiwa na risiti, halafu mauzo yaliyofanyika, halafu sasa uzito wa hiyo bidhaa iliyouzwa na kadhalika kama inavyoonekana kwenye picha. Na mwisho kabisa tunapata mauzo, jumla ya fedha zilizopatikana kutokana na mauzo kwa siku. Kutengeneza taarifa ya mauzo ya vyakula ya wiki. Taarifa ya mauzo ya vyakula ya wiki iko tofauti kidogo, kwa sababu hii sasa tunapanga mauzo kwa kila siku. Kwa maana kwa sasa tunakuwa na columns za kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Kwa maana kwa kolamu ya kwanza inakuwa ni siku ya Jumatatu ambayo mauzo yalifanyika Jumatatu, ya pili inakuwa mauzo yalifanyika Jumanne, ya tatu mauzo yalifanyika Jumatano na kadhalika kama inavyoonekana kwenye picha. Na mwisho kabisa ndio inakuwa ni jumla, na hapo ndio tunapoweza kuona jumla ya mauzo yaliyofanyika kwa wiki nzima kama inavyoonekana kwenye picha.
Ripoti ya mauzo ya vyakula kwa mwezi. Hii kidogo inataka kufanana na ile ya wiki. Tofauti ni kuwa hii ya mwezi inakuwa ya wiki 4 au wiki 5 kutegemea na mwezi. Miezi mingine na wiki 5, mingine na wiki 4. Kwa hiyo kolamu ya kwanza ni wiki ya kwanza, inayofuatia wiki ya pili, wiki ya tatu mpaka wiki ya 5. Kwa sasa kila wiki tunaona mauzo yamefanyika kiasi gani kama inavyoonekana kwenye picha. Na mwisho kabisa ndio tunapoweza kuona kwa mwezi unaohusika bidhaa zote za vyakula zilizouzwa mapato yalipatikana kiasi gani. Mfano ni kama inavyoonekana kwenye picha. Tumefika mwisho wa video yetu, na leo tulikuwa tunaangalia jinsi ya kutengeneza taarifa ya mauzo ya biashara ya vyakula. Naomba muendelee kuangalia video zetu kwa kusubscribe, hivyo mnaweza mkapata video kila tunavyotoa, maana tunatoa kila siku. Na ili kuweza kufanikiwa kupata hizo video inabidi usubscribe, na tumeelezea kwenye sehemu ya mwanzo ya video yetu jinsi unavyoweza kusubscribe. Nawashukuru kwa kuangalia video yetu. Asanteni na karibu tena.